Wananchi wa wilaya ya Kigamboni wamepatiwa elimu juu ya mafunzo ya kilimo cha kisasa kwa kutumia mbegu bora za mboga mboga na matunda kutoka kwenye kampuni ya East West Seed. Akizungumza na Swahili News mara baada ya mafunzo hayo, mtaalamu wa kilimo na mbegu za mimea hiyo Reginald Alexandra kutoka East West Seed alikuwa na haya ya kusema.
F1. Dhahabu F1 ni nyanya ambayo inatolewa na kampuni ya East West Seed Tanzania. Kwa hiyo kwa hapa leo tumekuja kujifunza ni kanuni zipi za kilimo ambazo tunazifuata ili kuweza kutoa mazao yaliyo bora. Kwa hiyo kwa hapa leo unaweza ukajionea tuko kwenye shamba la nyanya aina ya Dhahabu F1. Kwa hiyo lengo letu ni kuwafundisha wakulima kuona, lakini pia kuja kujifunza mbinu bora za kilimo. Tunasema East West tunatoa mbegu aina ya Dhahabu F1, lakini pia ni mbegu ambayo sifa zake kuu ni kuwa ni mbegu ambayo inavumilia magonjwa, inavumilia ukame, lakini pia ina sifa ya kuwa na matunda makubwa, matunda magumu ambayo yanaweza yakasafirishika muda mrefu.
Kwa upande wake, afisa masoko Bwana Sefu Mjama alikuwa na haya ya kusema.
Sisi East West Seed kama East West Seed tunaunga mkono juhudi za Wizara ya Kilimo na juhudi za Waziri wa Kilimo na juhudi za mama yetu Samia Suluhu Hassan katika nyanja zima, swala zima la kilimo. Ukiangalia kwa sasa, kutokana na kufunguliwa kwa biashara, wakulima wanawekeza kwa zaidi, wanapata masoko, watu kutoka nchi mbalimbali wanakuja, soko liko wazi. Watu kutoka Komoro wananunua nyanya hii ya Dhahabu F1, wanasafirisha kwa sababu ni nyanya ngumu na ni nzuri. Watu kutoka nchi za jirani wananunua bidhaa hizi. Kwa hivyo ni juhudi kubwa ambazo zimefanywa na Rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na wizara nzima ya kilimo kufungua mipaka ya katika biashara hii ya horticultural, na ndio maana hata wa sasa unaona wakulima wengi wanalima nyanya, wanalima kwa tija. Kwa hivyo ni jitihada kubwa sana ambazo zimefanywa na serikali. Tunaipongeza serikali, tunapongeza kwa juhudi, na ndio maana sisi kama wadau tunafanya hivi, tunawahamasisha wakulima, lakini pia hatuhamasishi tu, tunakuja kwenye mashamba darasa kama haya, tunawafundisha ya mbinu bora za kilimo ili wapate matokeo mazuri, ili tuweze kufanya biashara na nchi zingine za jirani. Kwa hivyo ni juhudi kubwa sana za serikali, na mimi nasema ndio maana tunaona tunafanya hii leo kitu kama hicho, tunaona tunawafundisha wakulima hapa Kigamboni, Kwa sababu gani? Waweze kufanya kilimo chenye tija, wapate matokeo mazuri, watumie fursa ambazo zimewekwa na serikali.
Kwa upande wa wananchi, wameipongeza East West Seed kwa kutoa elimu juu ya kilimo cha kisasa na kuishauri serikali kuboresha mifumo ya utoaji mbolea kwa wananchi hao.
Kwa majina naitwa Glory Dickson, ni mkulima wa Kisarawe tu. Mimi ni mkulima wa nyanya, ni mnunuzi mzuri wa mbegu za kutoka East West Seed, na mara nyingi natumia Imara F1, ndio nimekuwa nikitumia muda wote, na imekuwa ni mbegu nzuri sana kwangu. Nimefaidika muda mrefu kwa kuitumia mbegu hiyo, lakini leo kwa bahati nzuri nimeshiriki mafunzo ya East West ambao wamefanya hapa Kigamboni. Nimeweza kujua mbegu mpya ambayo ni Dhahabu, na nimeiona pia hapa kuna shamba darasa tumefanya, imeonekana ni mbegu bora zaidi na ina matokeo makubwa zaidi. Ushauri wangu kwa serikali ni kuwawezesha watu, kwa sababu kilimo cha kisasa ni gharama. Kwa mfano kufunga system ya maji kunahitaji pesa, kutumia madawa, mbolea, zote ni pesa. Lakini kodi yani kwa kuna vitu vingi sana. Kwa mfano kama saizi tunashukuru mbolea tunapata ya ruzuku, lakini wanaweza wakaendelea kuwawezesha wakulima kwenye kata mbalimbali kwa kuwapa mitaji kupitia labda ofisi zao za serikali za mtaa, maafisa kilimo wetu wa kata ambao tuko nao tunashiriki nao kila siku. Kwa nadhani hilo linaweza likasaidia sana kuwawezesha wengine waweze kushiriki kwenye kilimo.
Hapa wanafunzi watajifunza mambo ya extension, wanafunzi pia watajifunza kuhusu mbegu bora, kuanzia kuandaa mbegu kwenye kitalu mpaka kupeleka shambani na kuhudumia mbegu inapokuwa shambani hadi kufikia wakati wa kuiva kama zinavyoonekana hivi. Lakini baadaye pia wataenda sasa kujifunza mambo ya masoko. Lakini pia hapa walijifunza wanafunzi pamoja na wakulima wengine kwa pamoja kuona jinsi ya kuandaa udongo, jinsi ya kuchagua mbegu bora ambayo sasa mbegu hiyo itaweza kuleta mazao mengi au tija kwa sehemu ndogo, mkulima aweze kunufaika sehemu kubwa. Hapa tumeona kuna aina kama mbili ya mbegu, kuna Dhahabu pamoja na Imara.
Ni mbegu ambazo ni nzuri, sisi pia kule tunazilima, lakini hapa tumeona baadhi ya vitu ni tofauti kutokana labda na aina ya udongo. Kule kuna kichanga, huku kuna udongo kama wa mfinyanzi. Kwa hiyo performance ya mazao inakuwa ni tofauti kidogo. Hapa inaonekana nyanya imerefuka zaidi, lakini mfumo ule wa kufunga kamba na mfumo wa kuweka hii miti, ili wanafunzi wetu wamejifunza vitu vingi, pamoja na wadudu na vipeperushi walivyopewa, wataendelea kujifunza vitu vingi zaidi na zaidi.